Kwake Kabarak.
Bila shaka Mzee Moi atapatiwa mazishi ya kitaifa na mwili wake ungali katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, huku familia yake ikisema kwamba mipango yote imekabidhiwa jeshi na serikali kuu.
Rais mstaafu Moi amefariki alfajiri Nairobi Hospital ambako amekuwa akipata matibabu. Seth Olale anatufungulia jamvi letu la matangazo maalum kuhusu maisha ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi.
Taarifa rasmi ya kufariki kwa Moi ilitolewa kupitia waraka maalum wa Rais Uhuru Kenyatta leo asubuhi, na kisha muda mfupi baadaye familia ikaafiki taarifa hiyo.
We arrived here about an hour ago. We have viewed the body. What we are saying now is not really a comprehensive statement. We will issue one later once the family have met. And I would like to thank all Kenyans for the concern and the support that they have given my family.
He passed away peacefully. I was by his side, and as a family we've accepted. And mine is just to give my heartfelt gratitude to all Kenyans and non-Kenyans.
Moi alifariki katika Nairobi Hospital alikokuwa amelazwa. Ndugu, jamaa na marafiki walifika kuutazama mwili katika hifadhi ya Lee na baadaye kuitembelea familia katika boma la Moi jijini Nairobi katika eneo la Kabarnet Gardens, ambapo waliandika risala zao za rambirambi katika kitabu cha wageni.
And for this week, I think all of us should stand down the political rhetoric and mourn Mzee Moi. He's touched everybody in one form or the other.
Baada ya kikao cha faragha cha familia kilichodumu kwa takriban saa 3, walitoa mwongozo kuhusu mipango ya mazishi.
The family wants to further appreciate the speed at which our beloved military and the government apparatus moved in to secure Mzee's situation. And this gesture has given the assurance that all is well in the days ahead until His Excellency is interred at his Kabarak home when the time comes.
Naibu Rais William Ruto pia ni miongoni mwa viongozi waliotoa rambirambi zao.
He was passionate about spreading education to the marginalized communities, and his devotion to the girl child is a blessed legacy that will live with Kenya forever.
Rais Kenyatta ametangaza maombolezi ya kitaifa hadi siku atakapozikwa mwenda zake. Mzee Moi amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Seth Olale, NTV.